Taangalia eneo mnalolihitaji ninyi la uwanja.
Ndio.
Kama litakuwa eneo mlionalo ni kubwa mno kuliko eneo, tutawapunguzia lile tunawaachia wananchi nao wanakaa.
Sawa.
Ikiwa wamevamia kwenye eneo ambalo mnatakiwa line ya uwanja wa ndege panahitajika, nalo tutaliangalia.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Ila niwaombe wananchi wa maeneo hayo sasa wasiendeleze kwanza mpaka hili swala limalizike.
Asante.
Nilishamtuma waziri pamoja na naibu waziri, nasubiri ripoti yao.
Sawa sawa.
Lakini kiukweli hatuwezi serikali ya Chama cha Mapinduzi ikafikia hatua ya kuwafukuza wananchi wenye kaya zaidi ya 1,900. Uwanja ni wetu, wananchi ni wetu, ardhi ni yetu, na waziri wa ardhi na naibu waziri tena ni mwana CCM wa hapa hapa, na hao hao ndio walimpigia kura.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuangalie utaratibu ulio mzuri zaidi.
Sawa mheshimiwa.
Sawa jamani?
Sawa.
Ila wananchi msiendeleze kujenga mpaka hili swala litakapotatuliwa.
Sawa sawa.
Wapo ambao watakao kuwa kwenye eneo kabisa la ndege ya uwanja wa ndege lazima wataondoka, lakini wale ambao wako pembeni tutaliangalia. Kuhusu hili jengo la terminal, nitalishughulikia.
Ndio mkuu. Asante sana.
Tutalishughulikia, tuangalie namna gani tunaweza tukatafuta fedha. Ni lazima uwanja huu tuujenge uwe uwanja mkubwa. Uwanja huu lazima uwe na hadhi na viwanja vingine vya kimataifa. Kwa hiyo hilo mniachie pamoja na la uzio.
Amina.
Tutawasiliana na mkuu wa mkoa, tutaona nini.
Ndio.
Na bahati nzuri naibu waziri wa ardhi yuko hapa.
Ndio.